Kilimo cha nyanya, tumeweka net shade kwa ajili ya kupunguza jua. Kama unavyoona, unaona jua la hapa ni tofauti na jua la ndani. Nyanya zimetoka na leo tunavuna. Yeah. Hii ni open field, lakini juu tumeweka net shade. Hatuwezi kusema tumefunga kote kwa sababu pembeni hatujaweka net shade, tumeweka kwa juu tu kwa ajili ya kidogo kupunguza mionzi ya jua, lakini ni open kama unavyoona kule pako wazi. Kule kuna biringanya, huko kuna nyanya na zimetoka kubwa kabisa, size nzuri. Tulianza kuweka kwenye seed tray ndani ya wiki 4, baadaye tukaja kuweka kwenye matuta yetu, lakini tumetumia mfumo wa drip irrigation kama unavyoona. Ndio maana unaona hata size za ukuaji kwenda juu, size ya nyanya zimeenda pamoja. Yeah. Nyanya ni kilimo ambacho unatakiwa uende na timing, lakini pia ujue kipindi gani nyanya sokoni bei yake ni nzuri. Kwa sisi ambao tunafanya kilimo cha kibiashara, kilimo cha umwagiliaji, na tumeweka kamba kama unavyoona, sababu hii nyanya ni nzito. Umeona mzigo ni mzito. Hapa tumeweka kamba, hatujaweka vijiti ili haiwezi kusimama hii peke yake kwa huu mzigo ambao umebeba. Na kama nilivyoongea, wiki 4 tukitoa kwenye seed tray tunakuja kuleta hapa, na baada ya wiki ishafika wiki 8 maua hutokeza na asilimia 60 mpaka 70 nyanya zinaanza kuonekana. Ikifika wiki ya 10 nyanya zinaongezeka, zinashamiri. Ukiona imefika wiki ya 10 hamna maendeleo, ujue hapo kuna changamoto. Na ikifika wiki ya 12 ambayo ni miezi 3, ndio kama sasa unaanza kuvuna. Uvunaji wako wa nyanya unategemea mbegu yake. Kuna mbegu ambayo utavuna mwezi mmoja, lakini kuna mbegu ambazo unavuna mpaka miezi 2. Tofauti ya gharama ya mbegu ndio inayotenganisha hapo, lakini pia na utunzaji. Unaweza ukachukua mbegu nzuri lakini ukavuna mara moja sababu ya utunzaji ambao sio sahihi. Na hapa kuna askari wetu, mzee wa kazi, hataki kuibiwa nyanya kabisa sisi. Tunaweka dude hilo. Baby. Hapa kija ndugu yangu Muhehe Beni hapa lazima ang'atwe na nilii. Ya. Karibu Waloma Kilimo na Ufugaji.